Mgombea wa urais wa Zanzibar kupitia chama cha ACT Wazalendo, Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema endapo chama hicho kitashinda, kitaangalia upya mfumo wa elimu uliopo kwa kutazama mahitaji ya elimu yaliyopo katika kumtayarisha mwanafunzi kupata elimu ya kisasa itakayojenga ukuaji wa maendeleo. Othman Masoud ameyasema hayo huko uwanja wa Kwageji, jimbo la Bububu, wilaya ya Magharibi A, alipohutubia mkutano wa hadhara wa kampeni ya chama hicho kuelekea uchaguzi mkuu wa urais, wa bunge, wawakilishi na madiwani utakaofanyika Oktoba mwaka huu. Amesema serikali atakayoiunda endapo atashinda, sera ya chama chake ni kuupanga vyema mfumo wa elimu kwa kuwa ndiyo roho ya maendeleo na mzalishaji wa aina zote za wataalam wanaohitajika ndani ya nchi katika kuleta kasi ya maendeleo endelevu Zanzibar.
Leo nataka niwadokezee jambo moja muhimu kweli kweli kwa nchi yetu ambalo serikali mnayokwenda kutukabidhi, serikali mnayokwenda kunikabidhi niiongoze Oktoba mwaka huu, itakwenda kulisimamia. Na hili ni suala la elimu. Ni suala la nini? La elimu. Tuna historia ya elimu katika nchi hii. Hii ndio ilikuwa nuru, ilikuwa ndio mwalimu, ilikuwa ndio pahala pa watu kuja kusoma katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati. Tumekwenda nayo, lakini leo wanatoka hapa wanakwenda watu kusoma huko vichochoroni, mara unasikia watu wako Uganda, sijui mara wako wapi, mara wako pahala gani. Hapa inadidimia. Ukisifiwa unasifiwa magorofa ya skuli. Jamani, majengo ya skuli si elimu. Sisi mpango wetu wa elimu, sera yetu katika elimu una mambo karibu 19 ambayo tutakwenda kuyasimamia. Mimi leo naomba niwadokezee machache tu. La kwanza tunasema katika elimu tutaanza na mwanafunzi. Tutaanza na mwanafunzi. Lakini kabla ya hapo, la kwanza kabisa ni kujua nini mahitaji yetu ili tuweze kujua tuende na mfumo gani. Sasa hivi tumechanganywa, tumeingizwa, tumekuwa chini ya watu ambao wana mahitaji tofauti na sisi. Ndio maana leo una mwanafunzi wa Zanzibar anamaliza form 6 lakini haijui bahari, haijui kilichomo baharini, hajui hata kabila ya samaki, hajui mazingira ya bahari. Ni mtu anaishi Zanzibar. Leo tuna wanafunzi atakueleza kuhusiana na volkano, lakini hawezi kukueleza kuhusu bahari, wakati kazungukwa na bahari. Bahari kwetu ni uchumi. Tunachosema sisi kwanza ni kuangalia la mwanzo, nini mahitaji yetu, na tuwasomeshe, tuwape maarifa watu wetu kwa kiasi gani.
Hapa Othman akazungumzia suala la mikopo ya elimu ya juu.
Ni suala la kufinance, yani suala la kulipia, suala la kuwekeza katika elimu. Sisi tunachosema ni kwamba serikali yetu itakwenda kuwa na mpango maalum wa uwekezaji katika suala la elimu. Uwekezaji katika suala la elimu, katika miundombinu, lakini na pia katika kuwezesha wanafunzi. Katika suala la elimu ni pamoja na vifaa, pamoja na miundombinu. Tutapata wapi pesa tena kwa long term? Tutawekeza kiasi gani? Lakini na katika kusomesha watu wetu. Leo nchi hii tumewafikisha vijana wetu, anaanza maisha na deni, Anaanza maisha na deni, unaambiwa kachukua mkopo kwenda kusoma, halafu kakaa barazani, hakuwezeshwa akapata ajira, hakuajiriwa. Huyu anaanza maisha na umasikini, huyu anaanza maisha na nuksi. Manake umemtia deni tokea mwanzo, hajajua maisha anakwenda kuyaanza vipi. Huyu ushamdumaza tokea siku ya mwanzo. Sisi kama hatujafika wakati ikawa kila mtu, kila kijana ana ajira, suala hatutokubali kumpa mwanafunzi mkopo wa elimu. Badala yake sisi tutatoa ruzuku, sisi tutamwezesha mwanafunzi asome kwa kadri ya uwezo wake, serikali ndio itakayolipa.
Hii ni CHUM TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Ni mimi Latifa Mohamed.